There is that pride in owning the identity, the who you are, even if there are 20 other people who are doing exactly the same thing. And the earlier you do that, own your identity. There can be 20 accountants in this room, but do not use the word too. Even if the other accountant comes and opens a shop right across where you are, do not say we are accountants too. Don't even try to dilute it. Don't even try to add some juice into it. Just be you. Because there is dignity in owning your identity.
We all have a history in our lives, and that history is what makes us who we are today. That history, when it's unadulterated, when it is not masked, that's when you can tell it's an authentic story about yourself. As we gear to that, let's give it up for Petronilla Nzomo.
Hi everyone, nilizaliwa Kikambala, nikaanza shule Kikambala, Kikambala Nursery. Then my dad used to work in Kikambala Whispering Hotel as an accountant. When I was in class 1, akakuwa transferred to Leisure Lodge Beach Hotel in South Coast. My dad had two wives. My mom was the second wife, so we had other siblings. They were a little bit older than us. Those were 6 and us we were 3, so we were 9. We used to stay with the other siblings. When we moved to South Coast, we stayed with the other siblings. So my dad used to work in Leisure Lodge as an accountant. And as you know, Leisure Lodge that time was a very good hotel, very, very good. So we used to live a very, very good life. And I cannot say, I don't know how many times in my life I saw my dad, because babangu alikuwa yule mtu wa akienda kazini akirudi ni usiku kama saa 8 za usiku. Ile saa 8 za usiku automatically sisi tumelala, na ile time sisi tunaenda shule yeye huwa bado amelala. So that means on my childhood, I think I can count maybe I saw my dad like 10 times before he died. Siku moja tulikuwa it was, nakumbuka it was on a Saturday 1995. My younger sister had celebrated her 5th birthday. And tulikuwa tumekaa sasa tunafikiria tunataka kwenda kutembelea nyanyangu. It was on a holiday. Tumekaa nje tunapiga tu story. Then tulikuwa tumempeza babangu like 3 days hajakuja, and that time hakuna simu unless upige simu ya kazini. Tukipiga simu ya kazini, mamangu akipiga simu ya kazini hapati information yoyote. So ikakuwa around kama saa 4 hivi asubuhi tunajiprepare, ile kuprepare, mara tuko na gari ile kitambo, zile gari za polisi zilikuwa zinaitwa Mahindra. Tukaona Mahindra ikikuja, so we were like, huh? Mamangu akashtuka. Kukashuka Mercedes, like walikuwa sijui ni CID ama ni flying squad, wakashuka kama 10 of them. Then they asked for my mom. My mom akasema ni mimi. Akauliza, wewe ndiye bibi ya Herbert? My dad anaitwa Herbert Nzomo. Akauliza, wewe ndiye bibi ya Herbert? My mama akasema yeye, mimi ndiye bibi ya Herbert. Unajua Herbert yuko hapa? Akamwambia mimi sijui, cause nimekuwa nikimtafuta for the past 3 days hatumuoni. Akamwambia Herbert tumemshika, yuko Central Police. So now tuko na warrant, tunataka kusearch nyumba. Mamangu akasema sawa, wakasearch nyumba. So imagine at that age, me I was 8 years, my sister was 5 years. Alafu a lot of policemen wako na guns and everything, they are searching our house. Wakasearch nyumba wakamaliza, they took my mom. Wakaenda. Sisi tukabaki na maid, then maid akatutayarisha, tukaendelea, tukaenda zetu na safari yetu, tulikuwa tuenda kwa nyanyangu. So after that we came to realize that babangu alikuwa ameshtakiwa ameiba pesa. It was a lot of money, I think something like 10 million or something. By that time 10 million was a lot of money. And hiyo pesa ambayo ilikuwa ameshtakiwa ameiba, like half of it alikuwa ameallocate kwa account zetu. Na hizo account ilikuwa account yangu na mimi na dadangu mdogo, of which mamangu hakuwa aware. Akifollow up hiyo story ya hiyo kuiba nini, ndio sasa akaelezewa watu, mzee wako aliiba pesa kwa hoteli na hizo pesa ziko kwa account za watoto wako, so we need the money. Kwa na hiyo process ya mvutano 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 mvutano, babangu akakuja Akaachiliwa akatoka. Alivyoachiliwa akatoka, that was the end of it. Hakurudiana na mamangu. Alivyoachiliwa yeye akashika njia akaenda zake, so mamangu akabidi aendelee na maisha yake. Nakumbuka nikiingia form 1, ile siku nimepelekwa na mamangu nikiingia form 1, nisha andikishwa kila kitu, box and everything. Mamangu akaniambia, si nimekuleta shule na umejua umetoka all the way from Mombasa kuja kusoma Nakuru. Nikamwambia yeye. Akaniambia ile siku nataka kukuona nyumbani, it's either shule imefungwa ama umekuwa mgonjwa, tena huo ugonjwa uko mahututi. So you understand mahututi? Umewekwa ICU, umeshindikana hospitali, that means umerudishwa nyumbani. Hiyo ni kumaanisha kuwa whatever that will happen in school, I should not come back to home unless I'm critically ill ama ni shule zimefungwa. So hiyo miezi yote nitakuwa nikikaa shule, mimi mwenyewe nitafanya nini? Nitajisort. By that time sikuwa nimevuja ungo ama sikuwa nimeanza periods zangu. So mamangu akaenda. I started form 1, the first month, the second month nikapata periods. Nakumbuka hiyo time hata mamangu hakuwa amenunulia pads. So the struggle ikaanza ya mimi kupata periods, niko shule, I wasn't prepared, I didn't have pads, I didn't have anything. So I had to borrow pads for 2 months and I was a heavy flow. Ukiwa heavy flow, that means you can use even one packet a day. It was very difficult for me. Nikakuja, nikarudi nyumbani holiday, nikamwelezea mamangu, I finally got my periods and this, this and this happened. So my mom, when I was going back to the second term, she bought for me pads, but she didn't buy zile ambazo nilikuwa nataka, because I didn't even tell her I am a heavy flow, so I used like one packet even one a day or 2 days. Akajua tu amepata periods ni zile periods za kawaida, so when I buy her one packet inaweza msustain mpaka amalize periods zake. So she bought me three packets, that means I'm going to sustain for 3 months. But she didn't know these are three packets, I can even use it for one month. So I went to school. Nilivyoenda skuli nikakuwa na hiyo struggle. I have three packets of pads and I'm heavy flow. I need like nine packets in a term. I had to start selling. Nikikuwa holiday nikaangalia nikajua hapa sitatoboa na mamangu, so I had to, nilikuwa na save, nilikuwa natengeza tulikuwa na freezer, so nilikuwa natengeza barafu nikiuza. So from the sales nikanunua mabuyu. Nilivyoenda shule second term, niko form 1, nikaanza kuuza mabuyu. So nilikuwa nauza mabuyu, mabuyu ikiisha nanunua. Kulikuwa na time kulikuwa na box ya Britannia ilikuwa inauzwa, nakumbuka, 190 na ndani zilikuwa 320. Nakuru Mattress, that is Tusk, is it Nakumatt, walikuwa wanauza 190 na ndani ziko 320. So that means nikinunua a box 190, I'm getting how much? 320. So the balance I used to buy pads. Nikakuwa na hiyo journey. Nilivyofika form 3, that time hakukuwa na stories za M-Pesa and everything, so ulikuwa ukiwa na school fees balance, it's either mamako akutumie na MoneyGram ama alete shule cash. Na mimi sikuwa na visitiwa shule, mamangu alikuwa hahaji shule. So that means what she used to do, alikuwa na tabia ya anatafuta magazine nyumbani, alafu ile magazine ata kama hapa hivi anaeka school fees, alafu ana seal na sellotape, then ile magazine anaisend kama parcel. Lakini mi najua nikipata ile magazine nitafungua ndani nijue kuna school fees. So she used to do that kwa sababu MoneyGram bado ilikuwa ina mcost. Akaa ananitumia school fees balance ikiwa hivyo. Yeah, one day nikamwambia, mimi usinitumanie school fees na magazine. Saa hii ni kama administration imerealize huwa hizi magazine wanitumia zina kitu wanazifungua, na akizifungua hizo pesa hapo ndani wasipate. So what she did, akachukua box ya mabuyu, ile mabuyu yenye alikuwa akinitumania nauza. Hiyo box akajaza mabuyu, then hapa chini kwa hiyo box akaeka zile pesa, akaziseal na sellotape. Alafu that time tulikuwa watoto hawaruhusiwi phones, but kulikuwa na msichana deskmate wangu alikuwa Msudanese, alikuwa na simu but alikuwa anaingia nayo kisiri. So administration alikuwa haijui kama mimi na communicate na mamangu. Akanipigia simu akaniambia, nimekutumania mabuyu, lakini katika ile mabuyu pale chini kuna Kuna pesa shilingi 6,000, ambapo 4,000 na school fees balance yako, 1,000 ni pocket money, 1,000 ni transport yako ukifunga shule ya kurudi nyumbani. Nikamwambia sawa. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa half term. Watu walikuwa wanaenda half term, sisi hatuendi half term. Watu wa Coast tulikuwa hatuendi half term, tunabaki. So that day nimeona bike ya G4S imeingia. Nimekuwa nikingoja hiyo parcel. Nimengoja bike ya G4S imeingia kama saa 4 asubuhi. Imeingia ika drop parcel, lakini sijaitwa ofisini. Imefika mpaka saa 10 sijaitwa ofisini. Nikaanza kuwa na wasiwasi. Nikamflash mamangu, mamangu akanipigia akaniambia, nikamwambia mimi sijapata parcel mpaka saa hii na nimeona gari ya G4S imeingia. Akaniambia hebu enda ofisini ukaulizie. Nikatoka nikaenda ofisini. Nimefika ofisini nikapata bursar, yale mabuyu ameyamwaga yote yako juu ya meza. Alafu akachukua ile box akalifungua. Kumbe alivyolifungua alirealize pale ndani kuna pesa, akachukua zile pesa akanyamaza. So mimi kuona yale mabuyu amemwaga, kwa sababu mimi nilikuwa najua pale kwa ile box kuna pesa, nilienda immediately pale kwa ile box. Nilivyoangalia hivi nikapata hakuna pesa. Nikamwambia zile pesa zilikuwa hapa ziko wapi? Akaniambia hakupata pesa. Nikamwambia hapana, hapa ndani palikuwa na 6,000. Akasema hakupata pesa. Nikamwambia mimi najua kuna pesa. Akaniambia umejuaje? Nikamwambia mimi hata sasa nimetoka kuzungumza na mamangu. Akasema umezungumza na mamako kivipi na shule hakuruhusiwi simu? Nikamwambia wewe usitake kujua, mimi nimekwambia hapa ndani kuna pesa. So tukakuwa na ile mvutano mvutano mvutano, nikashtukia tu nimemshika nataka kumnyonga. By that time tukiwa na hiyo argument na expulsion letter yangu ilikuwa inaandikwa. So principal akakuja, they used to call me Nzomo. So he said, "Nzomo, what's happening?" Nikamuelezea, akaniambia, "No, we cannot continue keeping you kwa sababu hata hizi mabuyu hatuko sure kama ni mabuyu ama ziko na drugs and everything. So tumeku expelled, rudi zako nyumbani." Mimi nikamwambia sawa, mimi sitaka niende nyumbani, lakini mimi sitaenda mpaka mnipatie hizi 6,000 zangu. Kwa na mvutano mvutano, mwisho yule bursar akatoa zile 6,000. Alivyotoa 6,000, mimi nikapack vitu zangu, sikubeba anything, nikapack tu uniform zangu, nikaenda Nakuru, nikachukua basi, nikarudi zangu, nikafika zangu nyumbani. Sikumwambia mamangu nimefukuzwa. Akashtuka asubuhi kuniona, nikamwambia, akaniuliza vipi, nikamwambia nimefukuzwa school. Kwa sababu gani? Nikamwelezea, akasema sawa. So that week I used to play table tennis. Hiyo wiki nilikuwa naenda nationals for tournaments. Principal akampigia mamangu simu, akasema tumemsamehe Petronilla, she can come back. Mamangu akasema mmemsamehe, mmemsamehe kwa nini? Akasema no, si tumemsamehe tu, tumekuwa tukielewa hiyo situation nini nini. Sasa mamangu akaniita akaniambia umesamehewa? Si nikamwambia hapana, hakuna kitu amenisamehea. Wananiita tu niende nicheze hizo nationals na nikishindwa ujue hiyo shule sirudi. Unless ni win, nikishindwa sitarudi. Mamangu akasema itakuwaje? Nikamwambia no, me I'm not going back to that school. Afadhali tu nikae. So life ikaenda hivyo, ikakuwa difficult difficult. After form, nilivyomaliza form 4, nakumbuka tulimaliza, we were four kids in that family. My younger sister had finished class 8, my elder brother had finished form 4, mimi pia nimemaliza form 4, and I had a cousin wenye tulikuwa tunakaa naye, na yeye alikuwa amemaliza class 8. So tulikuwa na candidates wanne in that house. Ikabidi sasa maisha yamekuwa magumu, ikabidi sasa niende nitafute kazi. I remember I was 17 years old. Nikatoka nikajibeba mpaka Mombasa Continental Resort. Kulikuwa hiyo siku kulikuwa na interviews, lakini nilikuwa imeandikwa kwa gazeti. Nikiangalia ile gazeti naona 4 years experience, sijui ako na degree ya nini nini nini. Mimi nimemaliza form 4. Najiuliza hapa hakuna kazi mimi naweza kufanya. Nikasema tu mimi nitaenda niende nijaribu. Nikaenda. I remember nilipelekwa na my late aunt, sister mamangu mdogo. Tukaenda na yeye, alikuwa na qualification, akapita, ikawa bado mimi. So watu wote wakafanywa interviews nini nini, wenye wakachukuliwa wakachukuliwa, ikawa bado mimi. Nakumbuka mwenye hiyo hoteli, mtoto wake, son wake, akakuja akaniuliza, "Unaitwa nani?" Nikamwambia naitwa Petronilla. "Unangoja nini?" Nikamwambia nangoja interview. "Una makaratasi?" Nikamwambia sina hata ID, wacha mkaratasi. Sina hata ID.
Akaniambia, "Oh, sasa itakuwaje?" Kama mimi nataka kazi, nataka kazi yoyote, kazi yoyote, hata kama nitakupatia ID ya mamangu ama hata kama ya nani, mimi nipatie kazi. Akaniambia, kwa nini unataka kazi? Nikamuelezea kwa nini nataka kazi. Akaniambia, kazi gani unaweza fanya? Nikamwambia mimi kazi yote. Akaniambia, unaweza hesabu vijiko? Nikamwambia naweza hesabu. Akaniambia, sawa, unaona hii hoteli? Hii hoteli nzima Mombasa Continental, nataka unihesabie kila kitu yenye iko hapa. Kijiko, kikombe, mattress, nini nini yenye iko hapa hoteli nzima unihesabie, uniandikie. Uingie katika room kama kuna lampshade, kuna socket, kuna nini, kila kitu yenye iko kwa room uandike. Yote naweza kufanya? Nikamwambia nitaweza kufanya. Nikamwambia sasa hii kazi yetu utanilipa pesa ngapi? Akaniambia nitakupatia 500. Nikamwambia hapana, ongeza 200 juu ya transport. Akaniambia 700 na una qualification. Nikamwambia kwani kwa sababu vijiko kuna qualification? Akaniambia sawa, nitakuongeza hiyo 200 lakini hiyo 200 haitakuwa kwa payslip yako. Nikamwambia sawa. Nitakulipaje na una ID? Nikamwambia utanipa cash. Mimi nitasign. Akaniambia sawa. So nikaanza kazi. The same day nikaanza kazi. I remember I was 17 years, nikaanza kazi. Nikaanza nikahesabu nini nini, month ikaisha ya second month, hoteli ikaanza kusafishwa nini nini kwa sababu ilikuwa imefungwa inataka kuopeniwa tena, ilikuwa under receivership. Nikafanya kazi, nikatolewa kwa kuhesabu, nikaanza sasa kupangusa hizi lampshades za the whole hotel. Napangusa, kazi yangu mimi ilikuwa ni ya kupangusa lampshades. Nikafanya, then ikafika time nikatolewa, nikapelekwa reception, nikafanya kazi ya reception, nikatolewa, nikapelekwa hostess. Then sister yake mamangu mkubwa akaniinvite, nikaenda Belgium. I think yeye alikuwa ananiinvite lakini hakuwa sure kama nitapata visa. Nilivyoenda ku apply visa nikapata visa na one day. Nakumbuka nikaenda ku apply visa, nikaa nimesoma kwa internet nataka na niwe na 6000. Nilivyofika huko kwa interview nikaambiwa natakana niwe na 9000. Nikaambia sina 9000. Wakati tukiwa na hiyo argument, nakumbuka kulikuwa na mama Muhindi akaniuliza una nini, yeye pia alikuwa anataka visa. Nikamwambia nimekuja ku apply visa lakini natoka Mombasa. Na nilikuwa nimebeba 6000 na nimeambiwa ku apply ni 9000. Akaniambia sawa, mimi nitakuongezea hiyo 3000. Akaniongeza 3000, nikalipa visa fees, Schengen visa, nika apply, nikaacha documents zangu, nikarudi zangu Mombasa. Nilivyoingia tu Mombasa hivi na basi asubuhi, by saa 4 nilipigiwa simu, nikaambiwa visa yako iko tayari, you are supposed to travel in 3 days. Nikampigia aunti yangu huyo mwenye alikuwa amenitumia application ya ku apply visa. Nikamwambia nimepata visa. Ah, umepata visa, umepata visa kivipi? Nikamwambia nimepata, sasa tuma tikiti nije. I think hakuwa ready. Tukaanza kuvutana nini, mwisho akatuma tikiti. Mimi nikaenda Belgium. Nakumbuka ilikuwa 20, no, 2007, nilienda December wakati wa elections. Kura zikipigwa mimi nilikuwa Belgium. Wakati watu wakiwa na hizo violence and everything, I was in Belgium. So nikiwa Belgium nilikuwa na ile kitu, nilikuwa na ile watu wakienda mahali nataka kujua hizi sambusa mmepikiwa na nani, hizi sijui nini. I was asking question. My aunt noticed mi nataka kukaa pale and she wanted me to stay there for 3 months. So nakumbuka siku moja kukaja polisi. Polisi akaja akabisha, nikafungua, akaniuliza, "Are you Petronilla?" Nikamwambia yes. Akaniambia, "Okay, so you are supposed to be out of this country in 3 days time." Nikamwambia sawa, mi nitarudi tu kwetu. Hiyo siku nilikuwa na appointment, nilikuwa na msichana wa kizungu, nilimpata kwa bus station, akaniuliza kama najua kusonga rasta, nikamwambia eh, najua kusonga. Akaniambia utasonga na how much? Nikamwambia nitakusonga na €100. Akaniambia, cause auntie yangu alikuwa na saloon na alikuwa yasonga watu na €200, that's 20,000. Nikamwambia usiende kwa auntie yangu, mimi nitakusonga na half price, that's €100. Akasema sasa tunasongaje? Nikamwambia mimi nitasema na ride, nenda ride na bicycle alafu nitakuja nikusonge. So mimi nikaepa na bicycle, nikaenda Msonga, akanipa €100. Kumbe Europe si kama Kenya. Mimi nilionekana, mimi nilikuwa napeleka bicycle hivi Kumbe wako na lane yao ya baiskeli. So the traffic wakaniona. They wrote a letter to my aunt. You have msichana Mwafrika mwenye anavunja sheria. So alivyonipa hiyo €100, mi nikakuja zangu. Siku yangu wa kutravel ikafika, mi I travel back to Kenya. Na €100 hiyo ndio nimetoka nayo Europe, nimekuja Kenya. Alafu najua sasa sisi wa Afrika ushajulikana umetoka Europe, kila mtu anajua umekuja na pesa. Mi sikuja na pesa, kuja na only €100. Mi nikatoka nikaenda kutafuta nyumba. Nilivyoenda kutafuta nyumba nikapata nyumba ya 2 bedrooms kubwa. Inalipishwa 8,000. Niko na 10,000. Nikarudi nikamwambia mama nimepata nyumba lakini ni 8,000. Akaniambia tunatoka nyumba 3,500 tunaenda nyumba ya 8,000. Nikamwambia deposit ni miezi mingapi? Nikamwambia ni miezi miwili. Alafu nikamwambia nimemwambia agent kuwa hiyo pesa nyingine tutalipa kidogo. Kile tukilipa rent tutakuwa tukiongeza. Kile tukilipa rent instead of 8 tunalipa 10. So ile 2 itakuwa kikava hiyo deposit nyingine. Uko sure huko ndo nataka kwenda? Nikamwambia hapa hatuwezi toka hapa hii nyumba tuende tukakaa the same same house yenye tumetoka nayo hapa. So we shifted from my mom's sister's house to another house that is bigger than where we were staying. Tulivyo shift sasa tumeenda nyumba kubwa na rent imeongezeka na mimi nimetoka Belgium na sina kazi and my mom is not working. Ikabidi sasa that's where we started Peka. Mamangu akasema hapa itabidi sasa tutafute kitu cha kufanya. Nikamwambia tutafanyaje? Nikamwambia itabidi tutafute mahali ambapo tutaanza kupika. Nikamwambia sawa. The next day mimi nikarauka nikaenda kutafuta mahali nikapata cash kwa street tu kwa shed. Nikaongea na mwenyewe akasema ni sawa tu tutakuwa tukilipa 3000. So tukaanza kazi, tukalipa deposit, tukaanza kazi 6000 nakumbuka. Receipt nao mpaka leo. Mamangu akaanza kupika. So my mom used to cook chapati and maharagwe. Nikakaa nikaangalia mamangu anapika chapati na maharagwe na mimi ikabidi sasa nianze kupika mahamri. So I used to make mahamri na mbaazi nyumbani jioni. Jioni nilikuwa napika mbaazi then na mahamri na kanda naweka, asubuhi nayachoma. Kila siku tunapeleka. Sasa challenge ilikuwa pale ni mahali ambapo hakujajengewa. So that means zile vyombo lazima tuzipeleke mahali ambapo sisi tukakaa mbali na hapo mahali pa biashara. So tukaongea na mwenyewe tu tukiweka kwa balkoni yake hizo vyombo, akasema ni sawa. Tulikuwa tunaweka, saa zingine mwenyewe ameenda ulevi. Sisi tumerauka na mahamri, mwenye vyombo, mwenye kutuwekea vyombo hayuko. Biashara ndio hiyo, hakuna, tuuzi sasa. Hatuwezi pika chai, hatuwezi pika chapati, vyombo vimefungiwa, hatuwezi uza. Turudi na mahamri yetu, it's either tuyauze hapo penye tunakaa ama tuyapeane. Akae a travel and Nairobi for 1 week, that means hakuna biashara. So ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo mpaka mwisho tukasema hapana, hapa lazima tuandikishane. Kama ni hivyo, hii biashara haiwezi endelea hivyo. So nikamkalisha mwenyewe chini nikamwambia unajua sisi tutategemea hapa. Na hivi unavyotufanyia si vizuri, na sisi tutakulipa rent 3000 kila mwezi. Akasema kama mwataka nitaongeza rent mkilipa 5000. Alafu hivi vitu vyenu mnaweza mkajenga hapa vizuri, vitu vyenu mmevifungia. Nikamwambia sawa. So my mom used to, mimi nikaa nimetafuta vitu zingine nafanya. So I used to go to work, alafu ikifika jioni napika mahamri na mbaazi, asubuhi mamangu anabeba anaenda nao. Ikawa hata ikifika ile time pengine hata nimeenda out. Sasa hiyo uko ka club umecheza umecheza, alafu simu ndio hiyo alarm 5 mahamri kuchomwa. Alarm mpaka mabesi zangu walikuwa washajua ikifika 5 kama alarm haijalia, sema Maria leo alarm yako haijalia uchomi mahamri. Sasa mimi nilikuwa najua hata nikifika nyumbani mamangu atachoma. Nikifika nyumbani mamangu ananiambia sikiza, mimi sikufanyii biashara yako. Utakaa huko baa mpaka ile time utakuja mahamri utakuja pata amefura hivi, utachoma hivyo hivyo. Ikabidi sasa nikawa na discipline. Ikifika time fulani mimi siwezi toka, siwezi enda harusini, siwezi enda party, siwezi enda anything. Kwa sababu gani? Nitaenda alafu mimi ndio nitakaumia asubuhi inabidi nichome mahamri, nichujie mbaazi, ikakuwa ngumu. So nikabidi nianze kuacha acha vitu vingi. Nilipofika 2015, that's where now I started Peca Catering Services.
Sasa mamangu akaniambia hapa imefikia mimi sasa nimezeeka, moto umenichoma na kila kitu, so mimi nao nataka nikuachie hii place. Kama utaiendeleza, utaifanya ife ama utaifanya nini, shauri yako. So mamangu akaniachia hiyo place, nikairun kidogo. Nilivyo run ikifika last year nikaona I didn't like the way it is, I didn't like the structure and everything, so I decided ni renovate. Nika renovate kila kitu, ikakuwa very nice. I started again, nikafanya biashara. Then nakumbuka ilikuwa March 26th this year, niko kwa matatu naenda Kilifi kwa hizo kazi nini story ya Pad a Dada. One of my staffs called me. Akanambia, "Madam, mko wapi?" Nikamwambia niko kwa matatu naenda Kilifi. Akanambia huku kumekuja polisi na county council na vijana wanavunja. Akanambia wanavunja, nikamuuliza wanavunja nini? Akasema wanavunja hoteli. So me I had to stop nini matatu, nikamwambia nishukisheni, nilikuwa Vipingo. Wakanishukisha, kunishukisha mimi nikachukua matatu nyingine nikakuja. Kufika nikapata everything is down, vitu zote kama ni vyombo zimevunjwa, ni structure imevunjwa, everything was pulled, totally pulled down. Alafu na vijana wenye wanavunja ni vijana ambao walikuwa wanakula pale na wanakula bure na wanavunja. So I was like, nikakaa nikaangalia, nikasema, so this is what we've been doing for the past 11 years now, sasa imeenda down. After all the struggles we've put, kufungiwa and everything, mwenyewe mara ameenda kulewa nini, so we had put so much, I had put so much on it. Then so all of a sudden someone decided that you are doing a lot of business and that is not nice. She didn't like it. She decided that structure should be pulled down. 3 months I've learned a lot. I've pia ikakuja ikanionyesha who are the real people in my life, who is real family member, and who is going to stand with me. And to be and surprisingly, 90% of strangers stood by me. Last month, 1st May, kulikuwa na Uplift Petronilla. They did a business shower, and thank God they raised 180,000 for me, for my business to come back. Apart from Peka Kibandaski, I'm running also Pad a Dada initiative. Pad a Dada nilianzisha 2014, ambapo based from what I had in high school, the periods thing and everything, because kama si periods zangu, I'm sure singe expeliwa shule, kwa sababu I was selling mabuyus and the school fees because of the periods. So I had to start something to give back to the community. My main aim was the school I went to, the primary school, Mtwapa Primary. Tukaanza kupeleka school ika every month tunapelekea, every month tunapelekea. Tukikaa sasa simu zikaanza, Mtomondoni, Barani. Now the teachers started calling us, we need pads, we need pads, we need pads. Ikabidi sasa niingie online nianze kuuliza friends zangu if you can donate a pad. Kama una pad any brand you can bring. If you have 100 shillings, you can send us 100 shillings. And that's where Pad a Dada initiative started. Yeah.